Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyema nikaanza kwa kuitambua itifaq kwa kumtanguliza bosi wetu katika mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan bin Musa Kabeke. Tunatambua uwepo wako katika wilaya yetu ya Nyamagana, na bila kumsahau Shekhe wa wilaya Ilemela Shekhe Abdul Warith Ibn Jumaa, rafiki yangu ambaye siku mbili tumepiga kwata kule Shinyanga katika maulidi ya Mtume na leo tuko hapa Nyegezi, na bila kumsahau mjumbe baraza la mashehe, shekhe wangu Shekhe Fadhil, ala al-ikhtisari, na mashehe wote wa kata, bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Yasini kutoka mbali kule Igombe. Namwombea kwa Allah tabaraka wa taala kwa kila hatua Mwenyezi Mungu amlipe.
Amina Rabbi.
Mtume aliyotukusanya hapa wamemsema wana wa vyuoni kwa maneno mazuri sana. Miongoni mwao ni yule mtunzi mahiri wa kitabu chetu cha Zinguo, wakati anakifunga kitabu chake akasema, fakad shahidat ayul kitabi bisidqihi wa khussisa bil isra'i fawqa buraqihi wasada ala kulli al-anami bisabqihi Muhammadun al-hadi ila khairi khalqihi huwa al-Mustafa al-Mukhtar qudisna asma'u. Mtume aliyotuweka faqad shahidatu ayul kitabi, zimemshuhudia aya nyingi za Qur'an. Tunaposema ayu ni jamu mufrad yake ni ayati. Faqad shahidat ayul kitabi bisidqihi, aya za Qur'ani zimethibitisha ukweli wake. Haithu qala tabaraka wa taala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume huyu hasemi kwa mapenzi yake, kwa matamanio yake. Kila alisemalo ni ufunuo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Shahidat ayul kitab wa khussisa bil isra'i fawqa buraqi, Mwenyezi Mungu akamuhusisha kwa safari ya Isra'i kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddasi fawqa buraqi, na ndio inaitwa Isra. Ukisema Miraji ni kutoka pale Baitul Muqaddasi kwenda Mamtoni, kule ndio Mamtoni kwenye mizimu, acha huko, kule ndio Unyamwezini wa Allah tabaraka wa taala. Wasada ala kulli al-anami bisabqi, na akatukuka kwa viumbe wote kwa teuzi aliyopewa, bisabqihi, kwa teuzi yake. Muhammad.
Ila khairi khalqihi huwa al-Mustafa al-Mukhtar quddisna asma'u, yametukuzwa majina ya huyu mtume. Haithu qala tabaraka wa taala bilmu'minina raufur rahim, quddisna asma'u. Maneno haya hakuishia peke yake mtunzi wa hiki kitabu, hata al-Imamu Al-Busiri rahimahullah naye akatia neno katika haya maneno yenye kufanana, akasema: saraita min haramin laylan ila harami
Sallu ala nabi.
kama sara al-badru fi dajin min adh-dhulami. Rastia wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan
Swalieni Mtume Muhammad.
min qaba qausaini lam tudrak wa lam turami. Anamsema Mtume Muhammad, anasema saraita min haramin laylan ila harami, umetumia sehemu ya usiku tu kutoka sehemu tukufu mpaka sehemu tukufu, kutoka Makkah Mukarrama mpaka Baitul Muqaddasi, lailan, kwa sehemu ya usiku, kama sara albadru, kama unavyotembea mwezi, fi dajin min adh-dhulam, katika usiku wenye giza. Mwezi una spidi sana. Katika buruji zilizotengenezwa na Allah tabaraka wa taala, chenye spidi kali ni mwezi, na kanuni yake huu mwezi huwa unakaa katika kila burji siku 2.5 siku. Hizi burji ambazo kina Sheikh Fataki mnaofanyafanya mambo yenu mnajua zile Hamali, Thauru, Jauzaa, Sartani, Asadi, Sumbula, Mizani, mwingine nani yule, Akrabu, Kausu, Dalyu, nani mwingine tena bado kuna nani, kuna Hutu kule na mwingine yuko hapo mmoja, 12. Sasa mwezi katika kila burji unakaa siku 2.5 siku, unakwenda spidi. Sasa Al-Imamu Al-Busiri rahimahullah anasema kama saral badru fi dajin min ad-dulam, umekwenda spidi ya mwezi kama unavyotembea katika giza. Wabita tarqa, kadiri usiku unavyokwenda ulikuwa unazidi kupanda kule mamtoni kule. Wabita tarqa ila anilta manzilata, mpaka umefika kwenye stepi lam tudrak wala mtura, hakuna aliyeweza kufika huko wala aliyeomba kufika. Sallu ala nabi. Ni sehemu pekee aliyofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Mtume huyu alipewa vitu ambavyo huwezi kuwa navyo wewe na kujipapatua papatua kwamba mimi na mtume vitu vidogo tu tumezidiana. Soma katika Fathu Makka pale Mwenyezi Mungu alipomwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu amin. Kaingia Maka. Abi Sufiani amekaa anamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haamini kama Maka tayari ishakombolewa. Anajiuliza ndani ya nafsi yake, lau jamaatu li Muhammadin jamaa, hivi huyu kwa nini nisimkusanyie kundi hii Maka ikamtoka kwa mara nyingine? Anajiuliza katika nafsi yake. Mtume anakuja anamgonga bega, Anamwambia idhan yukhzika Allah, hilo unalofikiri Mungu atakudhalilisha wewe, acha.
Ala nabi.
Unajifananisha na mtu. Watu wanadikia sasa hivi nyumbani kwako huko hapa ujuu, utakufananisha na mtume. Hawajaelewa kudikira. Wanaibiwa simu hawajui imeibiwa Pepsi au TANESCO au Mswahili. Unafika mjini unasearch unapiga shaka. Sasa kujifananisha na mtume, mtu anawaza katika nafsi yake, anasema lau jamaatu li Muhammadin jamaa, kwa nini huyu Muhammad nimsimkusanyie kundi kama nilivyofanya katika Ahzab? Mtu anawaza moyoni, mtume anamwambia acha baba, utadhalilika, uko unakokwenda siko. Baada ya kuambiwa maneno yale, Abu Sufyan anamwambia Mtume, tokea umeanza harakati zako za utume, yani leo ndio umenipiga, yani leo umepiga penyewe, yani kwa hili sasa sijamwambia yoyote isipokuwa nawaza mimi hapa. Kuanzia leo nashuhudia kwamba huna longolongo wewe.
Takbir.
Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yangu mimi tutoshe na haya, na nimepewa maelekezo na wasimamizi wa hadhara. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, nataka nichukue fursa hii kukukaribisha rasmi kwa ajili ya kuzungumza, japo mimi na wewe leo tumepata bahati mbaya, kiamu tumechelewa. Basi kwa niaba waliowahi, basi watujumuishe na sisi pale walipotuwahi wakatutangulia. Tunajua dunia ina mambo mengi, unapanga hili basi na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Ndugu yangu huyu Sheikh wa Mkoa, ndugu yangu sana, sahani letu moja la msosi, nyama tukigombea pamoja, na tulikuwa na subira pia katika kusoma. Mwenyezi Mungu amrehemu Khalifa Musa, nakumbuka siku moja, sijui anakumbuka Sheikh wa Mkoa, maana tulikuwa na ule ubishi wa vijana ujana ujana, yaani hata kutenga maji ilikuwa wakati mwingine unaona aende hivyo, wakati njaa za kwetu aende hivyo. Sasa siku moja basi sijui nikafanya upuuzi gani, lile jagi la maji lile sikutazama, kumbe kuna sisimizi wamejaa. Basi mimi nikatia maji ya kunywa yale ya butani, kapeleka pale. Sasa sijui Khalifa siku hiyo naye alikuwa anawaza wapi, kamimina maji hivi sisimizi. Na unajua yale kurahisisha mambo yale, yaani nimepeleka ile jagi la maji ya kunywa, sasa kurudi kuchota ya kunawa naona kazi, nikachukua yale yale ya kunywa nikasevia huku, yaani nisirudi tena kule, yani ile town town ile naweka shortcut. Khalifa ananawa hivi sisimizi, akatutazama, akafanya subira, akachukua jagi na mimina maji ya kunywa, wa na kwenyewe sisimizi, akatuliza hii nini? Basi mimi nilikuwa wa kwanza pale, basi nikaoga lile jagi, wa wengine wenzangu wanashangaa shangaa hapa, basi ukafuata ule ugali wao wakapigwa nao mwingine. Hatujakaa vizuri, mwingine anafanya subira subira pale, bakuli la dagaa wanaitagaa suri makhabithi nyie, hapo akaondoka zake pale. Tulipokuwa na subira, shehe, kwa vijana wa leo hawawezi. Shehe, tuliokota ule ugali na kuumuka, tukakusanya na zile mboga, tuendelee, sisi tukaendelea. Ticha kaisha sema, vijana wanasema, sisi tukaendelea. Wewe ufanyiwe na mwalimu unasoma madrasa wewe, yaani ndio madrasa imeishia, lakini shehe kwangu uko mbali, inshallah nakumbuka tuzungumze na hadhara hii.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.